Tulifunga safari hadi shule ya upili ya wavulana ya Namwela, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, ambapo tunakutana naye kocha bora wa mwaka 2023 kitengo cha shule za upili akiwa katika shughuli zake za kila siku. Muresia ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Namwela na mabingwa wa mchezo huo kanda ya Afrika Mashariki na Kati baina ya shule za upili, anatudakulia safari yake ilivyoanza hadi kupokea tuzo hiyo ya Soya mwaka 2023.
So we won, tukaenda finals, tukakutana na Mgongo. Tulishinda na Mgongo 3 sets 1. Na Mungu alikuwa na sisi. Tulipunguza makosa zaidi. Mtoto wangu walipunguza makosa na walijituma sana. Mimi ni driver wa shule. Na drive coaching ndiyo ilifanya nikaandikwa kwa driver. Mungu amenisaidia sana. Nataka kushukuru Mr. Principal, Mr. Mutaki. Alipoingia kwa hii shule, amekuwa ni baba and a half. Ametusaidia sana. Bodi yetu ya Namwela naishukuru sana kwa sababu wamesimama na sisi tulipoenda nationals. In fact wanatuma representative, tunaenda na yeye. Mimi siamini kama kupata hii bronze medal na kupata hii award ya Soya haitakuwa rahisi. Kazi ambayo ninafanya pale huwa nawekwa kwa maombi, community mzima inaniombea, na watoto ambao wanakutana nao wananiheshimu sana. Watoto wanakaa kwa mikono yangu wananiheshimu zaidi. Wengi makoches hata wenye wamepokea watoto saa hii wenye wametoka kwa mikono yangu wanako na ushuhuda wa hao watoto.
Usimamizi wa shule ya Namwela kupitia naibu wa mwalimu mkuu Stephen Nyongesa unajivunia umaarufu aliojizolea kupitia mchezo huu kando na masomo.
It was in their genes that they take up volleyball, and even it's by default. It was fixated by even the board of management, including both the stakeholders, that we go for volleyball. And allow me to say that this has helped to develop the talent of youth. Many youth, especially those who are talented in volleyball, make Namwela Boys High School a choice because they know that locally they will be excellent and also be given them a platform to go globally.
Mwalimu Nyongesa akiahidi usimamizi wa shule ya Namwela utaboresha ushirikiano baina ya wanafunzi, wafanyikazi na walimu shuleni, jinsi kocha Muresia alivyofanya na kuizolea sifa shule hiyo.
Basically, education is an equalizer, not just to learners, but also to teaching and non-teaching. So if Isaac Mureshi is a driver and he has a talent of training volleyball, why not give him an opportunity?
Kibarua kilichopo mbele yao sasa ni kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia baina ya shule za upili, michezo hii ikiandaliwa katika taifa la Serbia mwezi Aprili. Shule hii ikiwataka wahisani kupitia mbunge, serikali ya kaunti ya Bungoma pamoja na wizara ya michezo nchini kuwapiga jeki ili kuimarisha safari hiyo.
That's why we request Ministry of Sports that if they could allow this ground of Namwela Boys High School to be a shooting platform of sports academy in volleyball, it will be good for us. Now we shall be actually not just be having a convergence of skills, but also a divergence of skills.
Wanasema bidii ya mchwa hujenga kichuguu. Kwa shule ya Namwela tayari wameianza safari hiyo.
Shukuru directors of education wote, kazi ambayo wanafanya. Hata hii tuzo ni hao ndio wamefanya, kwa walikuwa kwa ground tukiwa tunacheza huko semis na finals. Na kushukuru principal, ananielewa na anaelewa background yangu vile iko.